Yaani sikia, yani mpenzi wako amenipa gari hapa. Kwa ameniambia nikupigie na tuna rekodi hapa, umtaje jina. Ukimtaja jina, hii gari ni Harrier, amenunua milioni 70, gari inakuwa ya kwako. Kwa hiyo maana nakuuliza mpenzi wako anaitwa nani? Jamani, siongee na mtu yoyote yule jamani. Kama unavyoona, simu siongee na mtu yoyote. Nilikuwa nawadanganya tu, lakini kama unavyoona hii gari hapa, kesho inaondoka. Cha kushangaza, kwa mara ya kwanza hii gari imenunuliwa na mwanamke. Yaani gari unavyoiona hapa hivi, milioni 70 ametoa mwanamke, alafu tunampelekea zawadi mtu. Sijui unaelewa? Yaani kama mwanamke wako hamko sawa, hebu jaribu kuongea naye. Kesho hii gari inaenda mahali imetolewa na mwanamke. Yaani hiyo ndo ya kukueleza kwamba imetolewa na mwanamke. Ni Harrier new model milioni 70 kama unavyoiona jamani, ndugu zanguni. Gari ndo hii hapa, imetolewa na mwanamke na kesho tunaipeleka kama zawadi. Jamani, kama mnavyoona Harrier imenunuliwa milioni 70, tunaipeleka. Mpelekaji niko kwenye bajaji na maisha niliyoyachagua. Harrier ile pale imenunuliwa na mwanamke milioni 70, inaenda mahali jamani. Harrier mambo sio hayo, Harrier inaondoka kama zawadi, inaenda kwa mtu milioni 70. Mwanamke ametoa milioni 70, ameinua Harrier. Kiredio amepanda bajaji ya buku, anapeleka Harrier. Jamani, wewe Harrier kama unavyoiona Harrier, niko naileta Harrier Masaki, imenunua milioni 70 na mwanamke wa kuweza wewe. Tuondoke, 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 tuondoke wewe. Jamani, huko tumeleta gari Harrier kama nilivyowaambia hapa, madam wametoa milioni 70 kwa ajili ya Harrier, kwa ajili ya mtu wake. Tupo tunamsubiri, tunakula chakula. Huyu hapa ni rafiki yake. Rafiki yake anamsindikiza bwana kuja kuangalia, kushuhudia gari inatolewa kwa mwanaume. Ila maisha haya jamani.
Uko wapi? Mbona mpaka tumemaliza kula? Ah, okay, poa, hamna shida.
Jamani, amefika. Jamani, tunaenda kumpelekea gari. Amefika eneo la tukio, tunamfuata, yuko parking huko huko.
Wewe umemsindikiza shoga yako unazi.
Tena mimi ndo mbele mbele.
Eh, wewe ndo kielele.
Ndio kielele kuona gari la chukuliwa. Jamani, naye ni mbea mimi hapa.
Ah, wewe ungemwacha rafiki yangu anishikie.
Ngoja hii miwani. Ila huyu naye mwenzangu huyu kusema ukweli.
Jamani, ndo tupo hapa hivi jamani, kwenye eneo la tukio tumefika hapa, tunamuelekeza mshikaji afike. Sasa madam hapo cha kufanya, mpigie simu muelekeze kwa tuko hapa hivi, afike hapa hivi tu. Tunaona jamani, kama tunavyoona hapa hivi tunampigia simu mshikaji asogee hapa. Wewe ni mnafiki.
Hii mbele, alafu tulie.
Umeweza, yani umeweza, umeweza.
Nishikie, nishikie.
Mshike mara moja. Surprise! Gari la kwako. Bwana, gari ni la rafiki yake huyo hapa tulikuwa naye. Hakuna mwanaume yoyote ambaye anakuja. Gari ni ya kwako, ile kadi yake, kadi ni ya kwako. Rafiki yako amekununulia gari. Hii hapa.
No, Lucy, no.
Gari ya kwako hii hapa bwana. Gari ya kwako tumtolee kadi.
Natania bwana.
Ni ukweli, serious.
Ah? Ah, ngoja ngoja ngoja. Okay. So,
How? How?
I promise you this.
Jamani, analia, usilie, usilie. Jamani.
No.
Jamani.
Ah, rafiki yangu no.
Usilie, gari yako ndio hii hapa. Na mimi mtanipa lift leo. Jamani, kama unavyoona tumeileta gari hii hapa. Gari ilikuwa ni ya huyu rafiki yake. Alikuwepo tangu tukio linaanza, alikuwa anajua anapewa mwanaume wake, lakini huyu hapa kaamua kumpa rafiki yake. Nishushie kioo kwanza, nishushie kioo. Tajiri, mimi niingie kwanza ndani.
Jamani,
Wacha ule ushibe kwanza.
jamani, no.
Yeah.
Hey.
Yangu.
Kweli kweli, au mimi nami nitadaiwa hapa.
Yes. Hivi, KIREDIO.
Ndio.
My friend ana gari nyingine na najua alikuwa anaitaka hii gari.
Okay.
Yaani alikuwa anaitaka ila tukaa picha anayoonyesha ya hii gari.
Okay. Okay.
Ndio nilikuwa najua hawezi kuinunua sasa hivi kwa sababu amefungua biashara, kuna duka amefungua jingine Kariakoo juzi.
Okay.
Kwa hiyo najua hakuwa na hela.
Okay.
Nimefanya hivi. Kwa sababu ningempa wakati ana tayari hela asingeona kusema ni kitu kikubwa na cha thamani.
Okay.
Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho atafurahi.
Takulipa nini mimi rafiki yangu? Mtihani huu jamani.
Namna
Actually nakumbuka mimi zawadi ambayo nilimpa ikamgusa for the first time, ile trip yake ya kwanza kwenda China nilimlipia ticket ya go and return. Kwa hiyo sasa yeye amenilipa kikubwa zaidi jamani.
milioni 70, milioni 70.
Lakini rafiki yangu ni tajiri, najua hilo.